Taarifa nyingine katika masaa machache ambayo yamekwisha kupita kutoka huko nchini Urusi na Ukraine, ambako pia vita hivyo vinazidi kushika kasi na tayari pia katika mwezi huu vita hivyo vinakamilisha mwaka wa tatu tangu kuanza Februari ya mwaka 2022. Taarifa hivi punde kutoka huko nchini Ukraine ni ya kwamba kombora la Urusi liliweza kushambulia jengo la makazi katika mji wa Poltava asubuhi iliyopita na kusababisha watu takribani 11 kuuawa na kuwajeruhi wengine 16 wakiwemo watoto watatu. Shirika la huduma ya dharura la jimbo la Ukraine liliweza kuripoti hivyo kuhusu taarifa hii. Shambulio hilo ambalo pia liliweza kuharibu ghorofa zote tano za sehemu moja ya jengo hilo na kusababisha moto na kuharibu majengo ya jirani ambako watu 22 waliweza pia kuokolewa kutoka kwa jengo hilo, alisema kaimu gavana wa jimbo la Poltava anayefahamika kama Volodymyr Kohuti. Mchana uliopita pia mwili wa mtu mwingine uliweza kupatikana kutoka chini ya vifusi. Utawala wa mkoa wa Poltava uliweza kusema hivyo wakati shughuli za uokoaji zikiendelea katika jengo hilo. Shughuli ya utafutaji na uokoaji zinaendelea kwenye eneo hilo ambapo zaidi ya wafanyakazi 400 wa huduma za manispaa na mamlaka ya jiji wanahusika katika jibu la dharura. Kaimu meya wa Poltava anayefahamika kama Katerina Yamishchikova aliweza kuzungumza hivyo. Urusi iliweza kuanzisha mashambulizi makubwa katika maeneo kadhaa usiku kucha uliokwisha kupita wa Februari 1 na kulenga majengo ya makazi huko Odessa, Kharkiv, Zaporizhzhia. Taarifa hii ni kwa mujibu wa mkuu wa ofisi ya rais anayefahamika kama Andriy Yermak. Hii ndiyo sura halisi ya Urusi, wauaji ambao hawana heshima kabisa na kiongozi yoyote duniani au taifa lingine lolote, mamlaka zimesema hivyo, ambako pia jiji hilo liko karibu kilomita 120 kutoka mpaka na Urusi na kilomita 230 kutoka mbele ya mashariki. Jiji na eneo jirani ni shabaha za mara kwa mara za ndege za Urusi zisizo na rubani na mashambulizi ya makombora kutoka Moscow, ambapo pia nakumbukwa shambulizi kubwa zaidi iliweza kusababisha watu takribani 51 kuuawa na kujeruhi wengine zaidi ya 270 katika taasisi ya kijeshi ya mawasiliano ya huko Poltava katika mwaka jana Septemba 3. Pia baada ya shambulizi la Urusi huko nchini Ukraine, iliweza kuripotiwa ya kwamba kukatika kwa umeme kwa dharura kuliweza kuanzishwa kwa muda katika majimbo saba ya Ukraine mnamo Februari 1 kufuatia shambulio la kombora la Urusi kuzuia kuporomoka kwa mfumo wa nishati nchini humo. Vizuizi hivyo vilitumika katika majimbo ya Kharkiv, Sumy, Poltava, Donetsk, Dnipropetrovsk, Kirovohrad na Zaporizhzhia, kwa mujibu wa opereta wa gridi ya taifa ya Ukraine inayofahamika kama Ukrenergo. Saa 3 baadaye Ukrenergo iliweza kutangaza ya kwamba vizuizi viliweza kuondolewa kote nchini Ukraine. Adui anaendeleza hofu yake ya nishati. Waziri wa nishati wa Ukraine anayefahamika kama Herman Halushchenko aliweza kusema hivyo akijibu mashambulizi ya Moscow. Mapema Februari 1, utawala wa mkoa wa Poltava uliweza kuripoti uharibifu wa miundombinu ya nishati katika wilaya ya Myrhorod. Saa kadhaa baadaye, utawala huo uliweza kuripoti ya kuwa usambazaji wa nishati ulirejeshwa katika wilaya hiyo. Kumekuwa na mashambulizi mawili makubwa ya Urusi kwenye miundombinu ya nishati katika mwezi uliopita, pamoja na mashambulizi madogo ya mara kwa mara, lakini kwa sababu ya hali ya hewa ya joto, gridi ya nishati ya Ukraine iliweza kufanya kazi bila kukatika kwa umeme uliopangwa, mamlaka iliweza kuripoti hivyo. Kukatika kwa umeme tarehe 1 mwezi huu Februari ilikuwa mara ya pili mwaka huu ambapo Ukraine Iliweza kulazimika kuanzisha upunguzaji wa umeme wa dharura katika oblasti kadhaa kutokana na uharibifu wa mfumo wa umeme na tishio la kuanguka kwake baada ya mashambulizi kutoka Urusi.